Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Taarifa tulizonazo hapa studio za Moz Public TV zinaeleza kwamba kijana Madunia Moise almaarufu kama Anderson aliyekuwa mchezaji wa Young Boys ambaye tayari alikuwa akiishi nchini Marekani amerudishwa nchini DRC kutokana na matatizo mbalimbali na kesi mbalimbali zilizokuwa zikimkabili nchini humo. Na kama unavyojua nchi ya Marekani, kutokana na sheria walizojiwekea kwa wakimbizi wanaotoka huko kwenye makambi ya wakimbizi tofauti tofauti, zinaeleza kwamba ukiwa na kesi nyingi zinazokukabili basi wanakutupa nje na kupewa jina la homeless, kwa maana kwamba mtu asiyekuwa na makazi au nyumba ya kuishi. Aidha unarejeshwa kwenye nchi yako ya asili, tena sio kwenye nchi ya asili au kwenye mkoa wako, bali unaachwa kwenye jiji kuu au mji mkuu wa nchi yenu. Kwa mfano, ukiwa Mrundi utarudishwa Bujumbura na sio kwenye mji wako wa asili ulikozaliwa. Hii voice note inaeleza kila kitu. Hii ni Moz Public TV. Tutakapozipata taarifa kamili kuhusu nini kimesababisha arudishwe nchini kwake tutakuletea. Endelea kukaa na Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu.
Habari za midai wana sport kama ruhusu habari za wakati huu. Dr. Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Tanzania almaarufu wa Muluma Ramadhani amepanda hewani. Jamani, nimetuma voice hiyo. Aidha niseme tu ya kwamba picha hiyo na video ambayo niliyoituma pamoja na voice hii kama nilivyosema ni ya aliyekuwa mchezaji wa timu ya Young Boys Bwana Anderson. Sisi tunamfahamu kwa jina la Madunia, wale watu wa zone ya tano. Kijana huyo baada ya kesi kuwa nyingi alirudishwa nyumbani. Sasa hivi yuko Kinshasa na anahitaji msaada wa watu mbalimbali kutokana na hali iliyomtokea na nchi ambayo tunayoishi mahali hapa sio nzuri. Ukikosea tu mara moja, mara mbili, mara tatu, ukipata bahati unarudishwa nyumbani kwenu. Na hiyo niseme ya kwamba ni kama vile neema, kama vile ngekewa. Wengi huwa wananyang'anywa vitambulisho na kutupwa nje, na hawezi onana tena na ndugu yake yoyote yule. Hata ukikutaniwa ya kwamba unaongea naye aidha unamsaidia, na wewe hivyo hivyo unapata kesi kubwa. Kwa hiyo kijana huyo niseme ya kwamba alikwenda kubahatika kurudishwa nyumbani, na sasa hivyo yuko nchini DRC, yuko Kongo Kinshasa, na anahitaji msaada wa watu mbalimbali, hususani sisi ambao tuko huku tuliko Etazini. Aidha niseme ya kwamba wale walioko Ulaya na walioko Australia, jamani, ambaye ana mchango dala 5, dala 100, dala 20, 30, 40, 10, tumsaidie ili aweze kufika mazingira ya nyumbani. Tusimwachilie kwa sababu matatizo ni yetu sisi sote, yanaweza yakatutokea na sisi. Kwa hiyo niseme ya kwamba wote tuangalie kwa jicho la tatu kwa ajili ya kuweza kumsaidia kijana huyu. Asante sana, sina la ziada. Ndo huyo hapo hivyo, yuko nyumbani nchini Kinshasa, anahitaji msaada, ajui ataenda wapi, na huku ukirudishwa kwenu una nafasi ya kuweza kuingia benki aidha kuchukua pesa mahali yoyote ile, na vitambulisho utanyang'anywa, na huku pesa inachukuliwa kupitia vitambulisho. Kwa hiyo ndo hivyo, asante sana na Mungu atubariki wote ambao watakaomsaidia.
Vijana WhatsApp, nimefika, niko wapi? Niko Congo Kinshasa. Niko hapa Kinshasa kwa immigration. Yeah, lakini nimekwama kwa nauli, si mnajua nimekwama kwa nauli. Siwezi nikatoka hapa tu niende alafu napashwa nilipie vitambulisho. Wajua vitambulisho hapa sio bure.
Napashwa nilipie vitambulisho. Niko kwa ofisi hapa immigration ya Congo. Nishakuwa na siku 3 niko hapa na nawashukuru nyinyi wote kwa jitihada zenu za kuniombea nini, na wengi hawakutegemea kama naweza nikarudi Afrika, lakini niko happy man, nimerudi kwenye maisha yangu ya kawaida, na of course chukua lesson kwangu, we jifunze kupitia mimi, lakini usijali sana maisha yangu. Just nataka tu nauli nirudi kwenye maisha yangu, that's all. Yeah. Mungu awabariki na muendelee na maisha, na waombea nyinyi wote mfanikiwe maisha yenu mwe vizuri. Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.